Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa ni Dr. Chikalamoto, niko hapa dokta wenu, tunaendelea kupeana elimu mbalimbali, tunaendelea kupeana tiba mbalimbali ili muweze mkapata faida popote mlipo, kama mko nchi za mbali, kama mko Afrika, kama mpo Tanzania, kama sehemu yoyote mlipo, mimi naomba hii elimu ikufikie na iweze ikakusaidia. Tuna siku ya leo tunaendelea na elimu zetu, ambazo tumezoea kupeana katika hii chaneli yetu kila siku, ili uweze ukajitambua, ili uweze ukatimiza yale nitakayokuwa nimekuelekeza, na lolote linapokuwa linakukuta ujue kwamba hili linanikuta kwa sababu hii, hili linanikuta kwa sababu gani? Kwa sababu hizi ni changamoto ambazo zipo kwa ajili ya kutukuta sisi wanadamu. Na wanyama na viumbe wengine wana changamoto zao, lakini kwa sababu wao hatuoni hisia zao na hawaongei, lakini wao wanazijua wanyama kama wanyama kwamba mwenzetu anapata changamoto kama hii. Ni kutokana na uumbaji wa Mwenyezi Mungu, jinsi alivyoumba akatutofautisha wanyama na binadamu. Kwa hiyo binadamu, changamoto ni sehemu yetu na changamoto hatuwezi tukazikimbia. Inatakiwa tunapokabiliana na hizo, tunapokutana na hizo changamoto, inabidi tu tupambane nazo ili tuweze tukajikwamua katika hizo changamoto. Kwa hiyo ndugu zanguni, siku ya leo nilitaka tupeane elimu ambayo ni ya majini. Hii elimu nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna watu wanakutana na changamoto, lakini hizi changamoto ni changamoto, unaweza kukuta mtu amezaa na jini, mwanamke amezaa na jini, hajui kwamba yeye tayari yuko kwenye familia ya kimajini na amezaa na majini na anaishi na majini. Sasa kwa sababu yeye ni mtu ambaye hana kipawa hiki na hana hii elimu, kwa hiyo unakuta anakutana na changamoto nyingi ambazo unakuta kwamba yeye anakosa amani. Unakuta wakati mwingine ni mtu mwenye kuchoka, ni mtu mwenye kukutana na vitu vya mauzauza, ni mtu mwenye kuota ndoto ambazo sio rafiki, ni mtu mwenye kukosa amani. Na kitu kinachotutatiza ni kitu kimoja, tunakuwa ni wasiri kupita kiasi. Kwa hiyo unakuta tunaishi na matatizo kwa muda mrefu, matatizo yanakomaa katika maisha yetu kwa sababu tunapambana na matatizo wenyewe. Kuna matatizo ya kupambana nayo wenyewe, lakini kuna matatizo ambayo unatakiwa ukikutana nayo mshirikishe mtu. Ukishamshirikisha mtu atakupa muono wake, atakupa uzoefu wake. Saa ingine na yeye ana changamoto ile, lakini au alikuwa na changamoto ile aliipatia ufumbuzi. Kwa hiyo ile tatizo linakuwa linakutafuna, linakuwa linakuumiza kisaikolojia, kwa sababu wewe unaona aibu yale yanayokukuta kumwambia mtu mwingine, changamoto zinazokukuta kumwelezea mtu mwingine. Sasa hiyo aibu inaendelea kukutafuna, inaendelea kukufanya wewe unakuwa mnyonge, inaendelea kukukwamisha katika maisha yako, inaendelea kukufanya wewe unakuwa mtumwa. Sasa nataka niwaambieni, Mwenyezi Mungu sisi alitupa fahari kubwa sana, yaani alituumba kuliko kiumbe chochote. Sisi ndio alitupa thamani kubwa sana. Sasa unapokuta unatawaliwa na jini, jini anakutawala wewe ambaye ndio unatakiwa umtawale jini, unakuwa sasa ni mtu ambaye umekosa maarifa na umependa uishi hayo maisha. Sasa nilikuwa ninasema ni kwamba utajuaje kama wewe mwanamke umezaa na jini? Utajuaje kama wewe unaishi na jini? Kuna dalili ambazo ukiwa nazo jua kwamba wewe hauko salama, wewe tayari umeingizwa kwenye utumwa. Kwanza kuna ndoto ambazo unaziota, kuna ndoto ambazo zinakujia. Hizo ndoto zinaweza ukawa zinakujia kwamba unaweza ukawa unafanya mapenzi na mwanaume usiku, au ukilala mchana unafanya na mwanaume mapenzi, ukiamka unakuta umefanya mapenzi kabisa na umesikia ile hali kabisa ya kuwa umefanya na viungo vyako vya mwili vimechoka, na vile vile Unakuwa huna hamu ya kufanya mapenzi na mwanaume binadamu, huna hamu ya kufanya mapenzi na mwanaume binadamu. Alafu unakuwa ni mtu mwenye hasira, mwenye kisilani. Wewe tu ukikutana na mwanaume ni mtu kidogo, neno moja unajisikia hasira. Hiyo ujue kwamba wewe uko kwenye changamoto. Dalili nyingine unazokutana nazo, kwa sababu unaanza na hizo dalili za mahusiano na jini, hatimaye unafika na mahusiano ambayo yanafika yanatengeneza familia. Sasa utajuaje wewe mwanamke umetengeneza familia na mwanajini? Ina maana unaweza, dalili nyingine unaona kwamba wewe maziwa yako yanajaa, maziwa yanajaa wakati hunyonyeshi, lakini ulimwengu wa majini wewe unanyonyesha, lakini kwa sababu ulimwengu wa binadamu wewe unajiona uko sawa, lakini wewe unaona maziwa yanajaa, alafu kama yanajaa ukiaminya unaona maziwa yanatoka. Jua wewe tayari uko umeshaanzisha familia na jini na umezaa na jini na una watoto na majini au una mtoto na majini. Dalili nyingine unazoweza kuziona ni kwamba unasikia sauti za watoto wanalia usiku. Ukikaa unasikia sauti za watoto wanalia, ujue kwamba wewe tayari una mahusiano na majini, una mahusiano na majini. Au unaota usiku unanyonyesha, au unaota unabembeleza mtoto, au unaota wewe unaletewa na mtoto, umepakata mtoto. Hizo ni dalili za kwamba tayari wewe umeshaanzisha mahusiano na majini na mpaka umezaa na saizi una familia na majini. Kwa hiyo ndugu zangu, wewe mtoto wa kike ukishapata dalili kama hizo, jua si dalili nzuri kwako, kwa sababu dalili hizi zitakuletea changamoto za kutokuwa ni mtu mwenye kupenda kuwa na mahusiano na wanaume ambao ni wa kibinadamu. Wewe unakuwa una mahusiano tu na mwanaume huyu ambaye amekuoa ni wa kimajini. Kwa hiyo unapopata dalili kama hizi, hebu mtafute Dr. Chikalamoto, atakwambia ni jinsi gani uweze ukajitoa kwenye huo mtihani uliokuwa nao, ili ukawa ni mtu mwenye kuwa sehemu iliyokuwa ya kibinadamu na iliyokuwa salama salimini. Kwa hiyo ndugu zanguni, siku ya leo nilitaka kuwapa somo hilo dogo mkalielewa na mkaweza kuliishi, ili mkajua changamoto zake ni nini unapokutana na hali kama hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kusubscribe hii chaneli yetu au piga simu ya 07849948 utawasiliana na Dr. Chikalamoto, atakutatulia changamoto zako zote zinazokusaidia. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.